Nikuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
Na Mwenyezi Mungu atawahukumu katika yale waliokuwa wakiikhtilafiana. Ehe, mpatie swali yako mzee wangu.
Swali langu sasa ni hili. Katika hii aya 55 Allah anathibitisha kuna vitu tatu vinajitokeza hapa. Kwanza, Allah atamfisha na kukufa.
Ukisema Allah sema subhanahu wa ta'ala. Hebu sema hivyo. Hebu sema tusikie raha.
Si lazima, nina ya itikadi yangu, kuna itikadi yako.
Hebu sema nisikie raha.
Wacha kuharibu mada, wacha kuharibu mada.
Haya, endelea sasa.
Kuna vitu tatu, kuna vitu tatu vinajitokeza.
Subutu useme. Ehe.
Allah atamfisha Isa.
Allah subhanahu wa ta'ala atamfisha Isa ambaye ni Mungu wa Wakristo.
Atamfisha, meaning that Meaning that Isa atakufa.
Hayo kufa ni wao yako sasa.
Fisha ni nini?
Nimesema kufisha.
Ni nini maana ya kufisha? Tuangalie kamusi.
Sasa uliza swali, uliza hivi, nini maana ya kufisha?
Wataufika.
Ah?
Nitakufisha.
Wataufika. Yes, yes.
Yeah. Kwa Kiarabu
Inni mtawafika.
nitakufisha.
Maana yake nini?
Meaning that nitakuua, nitakufanya ufe.
Hapana, hiyo umetoa wapi hiyo tafsiri nitakuua?
Ndio hiyo hapa, ama Barwani anadanganya.
Kufisha haimaanishi kuua.
Kufisha ni nini?
Mpe huyo 6:60 Qur'ani.
No, kufisha ni nini?
Ah, sio no. Ndio nakufundisha kufisha ni nini?
Translate kufisha ni nini kwa Kizungu?
Ndio nataka
From the word kufa, kufisha ni kufanya afe.
Hapana.
Hiyo ndio kufisha. Unless unasema kuwa Barwani amedanganya.
Haimaanishi hivyo.
Barwani amedanganya.
Mpe asome. Hajadanganya.
Haya, soma tena 55.
Mpe asome hiyo kwanza.
Soma Barwani tena 55.
Atasoma 55. Soma 60 kwanza, nini maana ya kufisha?
Naye ndiye anayekufisheni, naye ndiye anayekufisheni,
Ati nini? Yeye Allah ndiye anayekufisheni.
anayekutieni usingizi
Oh, kufisha maana yake ni kutiwa usingizi. Endelea.
wakati wa usiku.
Oh, hii ndo maana yake. Ulikuwa hukujua, sasa umejua. Kufisha, kilala usingizi tumefishwa.